Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3. Nataka tusome kuanzia mstari ule wa 12. Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 12. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Are you there? Kama hujafika iko kwa screen, kwa hivyo tunaweza tukasoma pamoja. Biblia inasema ya kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Rudi nyuma tena katika huo mstari wa 12. Inasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Bwana asifiwe sana. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu una kusudi njema kwa ajili ya maisha yetu. Naomba ukanene nasi, neno lako likapate nafasi ndani yetu. Baba, ukajidhihirishe Mungu wa rehema katika neno hili. Tusaidie kukushika neno lako na hata kutembea kwalo, kwa sifa na utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neno hili. Biblia inanena nasi kuhusu Paulo ambaye amesema katika neno lake ya kwamba ninakaza mwendo, ninakaza mwendo niweze kufikiria ile thawabu. Ninakaza mwendo, ninajitia nguvu, ninajisukuma niweze kwenda. Paulo anapoandika neno hili, anaandika akiwa mtu ameona miujiza, mtu ameinuliwa mpaka mbingu la tatu, mtu ambaye ameona mambo makubwa ya Mungu, mtu ambaye unashangaa ni nini anatafuta ndani ya Kristo. Kwa nini akaze mwendo? Kwa nini ajitie nguvu? Kwa nini akaze? Kwa nini ajitahidi? Si ameshafika? Si ako sawa? Kuna kitu cha kumsumbua. Lakini Biblia inasema ya kwamba Paulo akasema ya kwamba natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, ninajisukuma niweze kufikia lengo, ninajitahidi niweze kufikia kusudi la Mungu. Sitaki kujichukulia kana kwamba nimefika. Sitaki kujichukulia kana kwamba I'm okay, I don't need anything, I'm okay. Unajua kuna watu ambao wanakuwa okay. Nilikuwa nikisema ya kwamba wale ambao tulisoma na wao, tulifanya mtihani ya class 7 yetu ilikuwa ni CPE. Kuna watu walikuwa wakifanya CPE, ukikutana naye njiani unamuuliza, anakuambia nilimaliza shule na ako na CPE. Wengine walifika form 4 wakasema ya kwamba amemaliza shule, mpaka siku hizi ameenda mpaka secondary, amemaliza shule. Lakini Paulo anasema ya kwamba sijidhani kana kwamba nimefika. Ninafanya kitu kimoja, ninakaza mwendo. Paulo akasema ya kwamba nikisahau mambo ya jana, nikisahau urembo wa jana, nikisahau mautukufu ya jana, nikisahau sifa za jana, nikisahau vile watu wanavyoniona, ninajitia moyo, ninajikaza niweze kufikiria mende, niweze kufikiria thawabu niliyoitiwa. Nataka nifike kile niliitiwa, sitaki nipoteze njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaze mwendo nifikie kile ambacho Mungu alinikamatia. Paulo akasema ya kwamba Yesu aliponikamata kuna kile alinikamatia na sitaki nikose kukifikia. Watu wengi wamevunjika moyo, wamekata tamaa njiani, wamekuwa na matamanio ambayo haitawasaidia, wamekuwa na matamani ambayo haina baraka ndani ya maisha yao. Kwa hivyo wamebarikiwa kwa ajili wamebarikiwa, lakini they have not made it.
Hawajafikia kile ambacho Mungu anataka wafikie. Wako tu pale, wanajiona kama wako sawa. Ndivyo wana wa Israeli walivyofanya. Wakafika mahali wakastarehe Sayuni, wakasema tosha, tumefika hapa kuna maji, tumefika hapa kuna mahali pazuri pa kuchunga ng'ombe. Lakini Paulo alikataa kuufikia mwisho, akasema ya kwamba sitakubali kufika kabla sijafika mahali nimeitwa. Kuna kitu nimeitiwa. Bwana asifiwe sana. Na kuna mahali ninaenda na ninajua yale mambo ninayoyahitaji. Haku confuse yale mambo anayoyahitaji. Akajua ya kwamba wapendwa, nataka niweze nifikie kile ambacho Mungu alinifikie, alinikamatia. Bwana asifiwe sana. Ninaona unyenyekevu ndani ya Paulo. Paulo alikuwa na unyenyekevu wa ajabu, na ndiyo sababu akawa na that humility, ambayo hiyo humility ilikuwa ni kitu cha kuonyesha ya kwamba yeye hajihesabika na kwamba ako sawa, bado ako mnyenyekevu wa kuendelea kutafuta kuwa kama Kristo. Anatamani awe kama Kristo, hajihesabika na kwamba ameshafika. Akasema ya kwamba katika macho ya wanadamu wananiona kana kwamba nimefika, lakini sijafika. Mimi mwenyewe najihesabu kana kwamba bado sijatimiza kile nilichoitiwa. Kwa hivyo ninasonga mbele, I'm pursuing the things of God. Ninafuatilia mambo ya Mungu, ninafuatilia kile Mungu alinifuatilia. Na akasema ya kwamba ninatamani wakati najiona nikifanya yale ambayo Mungu anataka niweze nifanye katika unyenyekevu huo. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter number 1 verse number 7. Tunakutana na mtu mwingine pia naye alikuwa mtu mnyenyekevu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 10 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba usiku ule, naomba kila mtu akutane na hiyo usiku. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Bwana asifiwe sana. Tuendelee hapo. Songa mbele. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenikamilisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, na limuyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwatawala watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili halikuwemo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwatawala watu wangu niliyokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, si ndio umeomba? Umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu anadhihirisha humility, sio mtu aliyo na kujitakia sifa. Hakusema nataka nijulikane dunia mzima. Hakusema nataka niwe na mali yote. Alimwambia Mungu, naomba unipatie hekima na maarifa, niweze kuwaongoza watu wako, nikiwaelekeza katika njia zako za haki. Huyu mtoto wa Daudi alitamani kuwa kama baba yake. Alitamani uungu. Kama vile Paulo alisema ya kwamba sijidhani kana kwamba nimefika. Mimi sioni kama vile watu wanavyoniona. Huyu ni mfalme, anasema ya kwamba sijionei kana kwamba nimefika. He was humble enough kuomba mambo ambayo wengi wetu hawangeomba hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia jirani yako muulize, Mungu akikutokea usiku akuulize uombe kile utakacho, utaomba nini? Bwana asifiwe sana. Hapa najua kuna watu wanaoambia Mungu sasa, unajua na huyu mtu anaitwa Suleimani ni kama Akapatiwa cheki, akaambiwa andika ile pesa unataka, andika kile unataka. Suleimani akaomba, Mungu nipe hekima, nipe maarifa ya kuweza kuingia na kutoka kati ya watu wako. Bwana asifiwe sana. Na hicho ndicho Mungu akamwambia. Unajua hata Mungu mwenyewe ukisoma ushuhuda wa hilo neno anasema ya kwamba kwa sababu hukuomba mali, wala hukuomba siku nyingi za kuishi, wala hukuomba maadui zako wagongwe na gari. Bwana asifiwe. Wengine wangeulizwa wangesema, Mungu, jirani yangu huyo akufe. Hakuomba kifo cha maadui zake, aliomba hekima. Paulo akasema ya kwamba kitu kimoja ninafanya, na vihesabu vitu vyote kama kuwa bure. Ninatamani niweze kuwa kama jinsi Kristo anavyotaka niwe. Yaani ni kuna mahali nimetoka, I'm pressing on. I want to be like Christ. That is the hunger in his heart. Hiyo ndio kiu chake ndani ya moyo wake. Wapendwa, acha nikwambie, unaweza ukawa unafuatilia mambo yale, mambo yanayokufuata, unayofuatilia yale mambo ambayo unasikia ndio matamanio yako. Wapendwa, ikawa ya kwamba you are pushing on the opposite. You are pushing on the opposite. You should be pushing forward, lakini una push backward. Umeangalia mbele, unaonekana kama unaenda mbele, lakini kumbe unaenda nyuma, kwa sababu yale mambo unayotaka yanakurudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote mtayapata. Bwana asifiwe sana. Baba Charity, umesimama hapo ukasema kitu, ukasema na hiyo ndio ukweli ya kwamba mtu aliahidi pesa akasema atatoa pesa ya kujenga ukuta, lakini tangu inyamaziwe na yeye alinyamaza akasema kamenyamaziwa, wacha nijivijali. Badala ya kusaidika unaumia. Watu walitoa hiyo pesa na wakaanza kubarikiwa kitambo. Wewe unakula hiyo pesa, baraka zako zinarudi chini. Bwana asifiwe sana. Wewe Mungu anakuongelesha wapendwa. Wacheni niwaambie mpendwa, mara nyingi watu wengi wanakosa kile ambacho Mungu anataka wawe nacho. Mungu anataka usonge mbele. Mungu anataka uendelee mbele. Unapaswa kuzingatia Christ likeness, ufanane na Yesu. Bwana asifiwe sana. Wacha kusema ya kwamba nataka biashara, nataka nijulikane. Wacha niseme ya kwamba nataka nijulikane kama pastor ambaye anatambulika mji mzima. Wapendwa, hiyo sio maana. Mungu anataka uwe utafute uungu. Tamani kuwa mtakatifu, tamani kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu ambacho Paulo akasema ya kwamba ninazingatia kitu kimoja ninafanya. Paulo akasema one thing I do, one thing, the most important thing I do, kitu kimoja ninafanya, ninasahau mambo yaliyopita. Watu wengi wataangamia kwa sababu ya mambo yaliyopita. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako na bahati na kuna watu wako na shida. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukienda ukutane na mtoto ambaye amerithi mali ya baba yake, anakaa vizuri na mali ya baba yake, huyo ni mtu tofauti sana ule mtu anang'ang'ana anajijengea mali kutokana na maisha yake. Bwana asifiwe sana. Huyu anang'ang'ana aweze kusaidika, anang'ang'ana aweze kujenga ufalme wake, lakini ule anakaa starehe, kazi yake ni kukata shamba na kuuza, kukata shamba na kuuza, itaisha. Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wanang'ang'ana kujijenga, wakati wengine wanang'ang'ana kujijenga ndani ya Kristo. Huyo mtoto wa Suleimani wa Daudi hakusema ya kwamba haleluya, Bwana asifiwe. Unajua kuna kutajirika, Baba Charity, ukakuwa na gari na ingine tukuendeshagie nyuma yako na zote ni zako. Unasimama petrol station, unaweka zote mafuta. Hii moja ni ya kuenda nyuma yako na isi overtake wewe, na ingine ni ya kukaa mbele na muziki dudu ch dudu ch. Siku hizi kumekuwa na ile Bluetooth music, gari zote mbili zinaimba wimbo huo moja kwa sababu ziko connected na Bluetooth. Ile inaimba gari ya mbele ndio inaimba gari ya nyuma, watu wajue tutu tutu tutu. Umefika kule unaenda. Paulo akasema ya kwamba mambo haya nahesabu kama bure. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya uzuri wa kumjua Kristo. I'm pressing on. Bwana asifiwe sana. Sikubali kudanganyika na mambo yale yamepita. Ninatamani nimjue Kristo. Ninatamani nifanane na Kristo. Ndio akasema ya kwamba mbele ninaendelea, sitaki kuangalia mambo ya nyuma. Kwa sababu gani? Huko nimetoka. Paulo akasema yale mambo wanajisifia ya kwamba hao ni Wayahudi, mimi ni Wayahudi kuliko wao. Wanajitahidi ya kwamba kwa sababu wako na sifa, mimi sifa zangu ni kulitesa kanisa, yaani niko mbele yao katika mambo hayo. Kitu kimoja ninafanya is that I'm maintaining my spiritual desire.
Bwana asifiwe sana. Na ndicho ambacho Suleimani akamwambia Mungu, sasa umenipea nafasi niombe nitakachotaka. Bwana, naomba nifanane na Kristo. Naomba unipe hekima niweze kuongoza watu wako. Kumbuka watu hawa wa Mungu, Suleimani anasema aweze kuwaongoza, ndio wale uzao wa Abrahamu ambao Mungu alimwambia Abrahamu, uzao wako utafanya dunia yote iweze kubarikiwa. Kwa hivyo Suleimani anatamani kuongoza uzao huo utakaofanya dunia yote iweze kubarikiwa. Wapendwa kanisa la Kristo, ndugu yangu, dada yangu, binti yangu, kijana wangu, jua mambo ya kutamani, jua mambo ya kuzingatia. Paulo akasema kitu kimoja ninazingatia ni nifanane na Kristo. I want to be like Christ. Na nimjue katika nguvu zake za kufufuka kwake. Nataka nimjue, nataka nifanane na yeye, nataka nifanane na huyo Kristo na nguvu zilizomtoa kaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua hapo ndipo utajiri ulivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haleluya. Unajua huwa nasema hivi na ninawaambia kanisa la Kristo, mara nyingi tunadanganywa na shetani. Amen. Mungu amekubariki na shilingi 10,000 na uko na shida ya shilingi 12,000. Sasa nafikiria nikitoa tithe nitatoa 1,000 alafu nimebaki na 9,000 na niko na deni ya 12,000. Sasa si afadhali nichukue hii 10,000 niende nilipe deni nibaki nikitafuta 2,000. Naye Mungu anasema ya kwamba niletee mimi kwanza nikule. Mletee Mungu kwanza utoe yake. Alafu uone kana kwamba Mungu hatakufungulia milango. Bwana asifiwe sana. Unapochukua hatua ya kusema leo nataka kutembea katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacha nikwambie. Umeingia mahali Suleimani aliingia. Akasema ya kwamba mimi Mungu nataka unipe hekima na unipe maarifa. Nitafanya hiki. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia kwa sababu umechukua hiyo hatua, sasa nitakubariki sio tu kwa hekima na maarifa, bali zaidi nitakubariki na mali, nitakubariki na sifa. Wapendwa, wacha niwaambie, kumekuwa na wafalme duniani, kumekuwa na matajiri duniani, lakini hakuna tajiri alifikia utajiri wa Suleimani. Mpaka leo dhahabu ya Suleimani inatafutagwa. Ilifichwa wapi? Maana Suleimani kama ni dhahabu alikuwa na dhahabu, kama ni utajiri alikuwa na utajiri mkubwa. Duniani hakujawahi kuwa na tajiri kama Suleimani. Bwana asifiwe sana. Wewe juzi tu ulikuwa unalia plot, Mungu amekupea plot. Umejenga kanyumba na kastore, umejenga mpaka bedroom ka wageni, choo ndani ya kuflash, na sasa unalalia kitanda na duvet ile ulienda ukanunua kule. Sasa unasikia kwamba sasa umefika. Nisaidie kuambia jirani yako, sasa ndio umeanza kujua kitanda ya mattress inaonjaje. Bwana asifiwe sana. Mwambie sasa ndio umeona cave ambayo unaita nyumba. Sio mwambie. Nganga, unajua umejenga juzi. Sasa ndio umetoka kwa umejenga cave, hiyo ni cave. Kuna watu wako na nyumba Nganga. Bwana asifiwe sana. Sio kama hiyo yako ya kwamba ile katapila, ile ya kubonda. Haiwezi weka ile kichungi ya kuchota, hapana, itapita juu. Ikienda, ikibomoa nyumba yako. Yaani una kitu na unajisikia kama uko mbali. Wapendwa, Mungu anataka akuinue. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka apanue mipaka yako. Watu wakiangalia mpendwa, wanasema kweli hapa kuna mtu ako na Mungu. Niliwaambia juzi hapa wapendwa, Mungu atusaidie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Yesu akasema mjazwe na Roho Mtakatifu. Dunia ikiwaangalia hivi inasema hawa watu wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Msichana unayeniangalia hapa, ujazwe na Roho Mtakatifu. Watu wakikuangalia kwa mtaa, hata uambiage chochote, but they can see you are full of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, sio kushuhudia waambie Yesu ni Bwana, Yesu ameniokoa. Hapana, umejazwa na Roho Mtakatifu, Mungu amekubariki mpaka uhitaji kuambia watu. Hapana, watu wanakuangalia wanasema huyu mtu ako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Paulo akasema kitu kimoja ninafanya, ninapambania uungu, sipambanii udunia, sipambanii watu wanione, sipambanii watu wanijue, sipambanii watu wasikie sifa zangu, napambania nifanane na Kristo.
Na ndio kitu kimoja ninafanya, ninang'ang'ana mpaka nifikie mbele. Ninang'ang'ana niwe a better Christian. Wacha wewe ambao unatudanganya hapa ati kama sasa Baba Charity alioa, ako na Eunice, msichana mzuri mrembo, alafu Baba Charity sasa Eunice yako kwa nyumba, sasa tena utoke. Uanze kuangalia nje. Na vile watu waliona umeoa msichana mrembo. Sasa wewe tena ndio wewe nje. Ukiangalia tena watu wengine. Ridhika na Eunice. Wacha kuniangalia hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacha niwaambie ya kwamba shetani hataacha kuwajaribu. Hapana. Shetani anapambana na wewe na lazima upambane na shetani. Ndahonokire Yesu ni mwathani. Wacha nikwambie, usiseme namna hiyo, hata shetani anajua. Anasema wewe okokaga. Lakini mipango ya kando si ya. Tuko pamoja kanisa la Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe okokaga lakini uendelee kunyakua vitu za watu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilisimamishwa, niliwaambia kwa hii kanisa. Nikasimamishwa na mama moja pale kwa njia. Akaniuliza, "Pastor, ile matusi mimi nimetukanwa leo, hata kahaba hatukananagi hivyo." Sasa nikashikilia mara, pengine ni mshirika wangu. Huyu mama akaniambia, "Pastor, nimekusimamisha kwa sababu mshirika wako." Woi, woi. Ni nani huyo? Aliniambia. Aliponiambia nikashtuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwingine alinituma nimdaie pesa yake kwa mshirika. Angalia jirani yako, mwambie jifundishe kulipaga watu deni sawa. Mwambie ukienda kukopa ujifundishe kulipa. Bwana asifiwe sana. Sio kudanganya watu hapa ati nitakuletea pesa kesho. Unafanya watu watoto watu wahangaike. Mwingine alisikia msichana wangu anafanya kwa bank. "Pastor, si ule msichana kwa pale kwa bank ni msichana wako?" Kaambia ndio. Kai, si uniongee, unajua niko na shida. Nataka 250,000. Najua ukimwambia anaweza kunisaidia. Nikamwambia mimi ni pastor. Mimi sifanyagi kazi kwa bank. Mimi nafanya kazi wapi? Kanisani. Kama uko na maneno ya kanisa, kuja unione. Wakati nilikuwa chairman wa shule wa AIC, mwingine akaja akaniambia, "Pastor, unajua mtoto wangu ako hivi na hivi, naomba ukanitetee kwa headmaster." Nikamwambia headmaster ako na ofisi wapi? Mkute huko. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani kanisa la Kristo? Kwa sababu nyinyi, hebu nisaidie kuambia jirani, ile mashimo unajichimbia, chimba mwenyewe, usituchimbie sisi. Bwana asifiwe sana. Unanielewa kile maanisha mpendwa? Ya kwamba ni lazima kila mmoja wetu. Paulo akasema ya kwamba work out your salvation with fear and trembling, your own salvation. Kasichana ukianza kukua kichwa ngumu ya pasta, mimi unafikiri nini ndio utapata mimi? Wewe ndio utabebana. Utakuja huku umekaa. Hii ni nini? Sasa hiyo unajaribu mpaka unakaa hivi. Ndio tusione kile umebebana. Lakini hii lazima itachomoka. Ufanye kile unataka, itachomoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini kanisa la Kristo? Nataka kusema ya kwamba Paulo akasema mambo yote na yahesabu kama bure. Kitu kimoja ninafanya, nataka nifanane na Yesu. Baba Charity, shida si pesa au watu si kwamba hawajachokoza pesa, hapana, ni kwa sababu wanachukulia Mungu kwa mchezo. Mwingine amekosa pesa. Hebu Mshera, wewe ndio unaletewa pesa. Kuna mtu amekuletea 200 ya ukuta ukakataa. Hata 50. Bwana asifiwe. Uliahidi tatoa 3,000 na ukaenda ukafikiria kwamba Mungu amesahau. Ametuma mtumishi wake leo anaitwa Baba Charity akukumbushe. Na wewe uko hapa unasema Ngai waliaga kwa sababu ya ukuta. Afadhali hivyo sikuwa. Hata wewe tunataka pesa yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana atukuzwe. Nashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hivyo nasema namna gani? Ni lazima Mungu atusaidie wapendwa. Atusaidie. Unajua matamanio, tukubalianeni, matamanio ya maisha ni mengi. Is it true? Matamanio ya maisha si ni mengi? Mtu anatamani ajenge ghorofa. Mtu anatamani afanye mambo makubwa. Lakini kanisa la Kristo, mimi nikiwa hapa kama kanisa la Redeemed Gospel Church, Tusitamani kuwa kama kanisa fulani uliona, tutamani kuwa kanisa ambalo inamtafuta Yesu na inatembea katika utakatifu. Na wewe ukiwa mtu binafsi mpendwa, nataka uamue uwe mama wa Yesu, uwe mzee wa Yesu, tutafute Yesu. Paulo akasema kitu kimoja ninafanya, kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kitu kimoja ninafanya, ninasahau sifa za jana, niweze kufikiria kile Mungu ameniitia. Wapendwa, wacheni tutamani Mungu na haya mengine yote atazidishia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia ni saa 6:30. Leo nataka tuende nyumbani saa 7. Simama kwa miguu yako. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie jiangalie katika maisha yako. Jiulize mbele za Mungu, kama ni mimi Mungu ungenipea nafasi niweze kuomba kile ninachotaka, ningeomba uungu, ningeomba utakatifu, ningeomba kutembea na wewe Bwana. Mungu nisaidie niweze kujua yale mambo napaswa kutafuta, niweze kujua yale mambo napaswa kuyaendea, niweze kujua mambo yale napaswa kuyatamani. Paulo alitamani, alifilia, alitaka sana, akasema kitu kimoja ninataka, ninataka nifanane na Yesu. Mahali pengine akasema kuishi kwangu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, nikiishi nimfanye Yesu ajulikane, nikifa niende niwe pamoja na Yesu. Kitu kimoja alitamani ni kuweza kufanana na Yesu. Wapendwa, kitu kimoja tunapaswa kutamani, hata unapoomba tamani, ambia moyo wangu tamani uungu, tamani kukaa na Yesu, tamani kutembea na Bwana, tamani kufanana na Yesu, tamani, tamani njaa hii ya Mungu, tamani utakatifu. Wacha kutamani kuolewa, wacha kutamani kuoa, wacha kutamani mambo haya yote, tamani kutembea pamoja na Yesu, na haya mengine yote unayotaka Mungu atakuzidishia. Akamwambia Suleimani, kwa sababu hukuomba hiki na hiki, kile ambacho wanadamu wengi wanataka, nitakupatia hivyo ambavyo hukuomba, na hichi ambacho umeomba nitakupatia pia. Wapendwa, wacha Mungu akupatie kile cha maana, na hata hayo mengine yote atakuzidishia. Yale yote ambayo unatamani Mungu atakuzidishia. Tutamanini tu kutembea na Bwana, tutamanini tu kufanana na Yesu, tutamanini tu kufuatana na Yesu. Paulo akasema, I'm pressing on, I'm not giving up, I'm not giving in on anything, I'm pressing on for the sake to be like Christ. I'm pressing on. One thing I do, forgetting all the other things, is to move forward in Christ likeness. Hakutamani kurudi nyuma, he wanted to move forward. Alitamani kusonga mbele, hakutaka kusimama mahali, alitamani kusonga mbele. Wacha kusimama mahali mpendwa, wacha kumpa shetani nafasi mahali. Tamani kumfuata Bwana, tamani kufanana na Yesu, tamani kufananishwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie, Bwana ingililia kati, tupatie moyo wa kutamani, tupatie njaa ya kutamani, tupatie kiu cha kutamani ufalme wako Bwana, kutamani kufanana nawe, kutamani kutembea na wewe, kutamani kushinda katika maisha haya, kutamani kukuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu usiyeshindwa, wewe ndiye Mungu unayeweza, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Wewe ndiwe jana, leo na hata milele. Wewe ndiye mwanzilishi wa kazi njema ndani ya maisha yetu Bwana. Naomba utusaidie Bwana, tuokoe na uongo wa dunia, tuokoe Baba na vinavyoonekana vya maana. Mungu tusaidie kutambua yaliyo ya maana, kinachohitajika Bwana, kinachohitajika Bwana. Biblia inasema mmoja akapewa talanta 2, mmoja mwingine akapewa talanta 5. Wakati bwana harusi, bwana wao aliporudi akamwambia, maana umekuwa mwaminifu kwa haya machache, ingia sasa ndani ya ufalme, ukaweze kujua mali ya kweli, ukaweze kujua mali halisi. Achana vitu hivi siwe la maana. Mungu tusaidie kutambua yanayotupasa kufanya, tupatie kujua kitu hiki kimoja ambacho ni cha maana ndani ya maisha yetu, tukaweze kukifuata hicho, tukaweze kuandama hicho, tukaweze kutafuta hicho katika jina la Yesu. Tuokoe na uongo wa shetani, tuokoe na uongo wa dunia, tuokoe Baba na falme za dunia. Bwana tuokoe, tupatie kutamani, kuchuchumilia Bwana, that we may desire, that we may go after, that we may press on for the call that has been called on us, O God. Bwana tusaidie, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, maana Mungu wetu unaweza na hakuna mwingine kama wewe, atendaye unavyotenda, inuaye unavyoinua, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumetulia mbele za Bwana, nataka tuombe ombi la imani. Tukiwa tumefunga macho yetu, tuko mbele za Bwana.